Kila tukio linalofanyika leo linaweza kuwa historia miaka kadhaa ijayo. Vivyo hivyo, matukio mengi yaliyofanyika siku za nyuma yamekuwa historia kubwa ambazo tumekuwa tunatamani sana kuzijua. Siku ya leo inaweza kuwa njema au mbaya kwako, lakini pia lazima ufahamu kuwa siku kama ya leo miaka mingi tofauti tofauti iliyopita kuna matukio mengi sana yalitokea. Acha leo tuyatazame matukio yaliyotokea siku kama ya leo, yaani tarehe 23JULY. Na kabla sijakuletea matukio haya, tafadhali jiunge nasi Bongo Fasta kwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Ford wanauza gari yao ya kwanza. Kampuni ya Ford imekuwa ikitengeneza magari yanayopendwa kwa miaka mingi sana. Inawezekana ulishawahi kutamani gari aina ya Ford, lakini ni katika siku kama ya leo, yaani tarehe 23JULY mwaka 1903, kampuni ya Ford iliuza gari lake la kwanza kabisa aina ya Ford Model A, ambapo siku ya tarehe 15 Julai mwaka huu 1903 Ford walipokea oda ya gari kutoka kwa daktari wa meno aitwa Ernest Fenning kwa shilingi milioni 1.9 ya Kitanzania wakati huo, na baada ya wiki moja Ford wakaikabidhi gari hiyo kwa mmiliki wake. Wakati huo Ford hawakuwa katika hali nzuri kiuchumi, kwani kulikuwa na wawekezaji 12 ambao mpaka wakati huo walikuwa wameshawekeza dola za Kimarekani 28,000 kwa pamoja mpaka gari ya kwanza inapouzwa. Lakini baada ya kuuzwa kwa gari hiyo mpaka kufikia tarehe 1 Oktoba mwaka huo huo 1903, Ford walikuwa washatengeneza faida ya dola 37,000 na biashara yao ilikuwa inazidi kukua. Namba 2. Anapinduliwa na mwanawe. Katika miaka 1932 mpaka 1970, Oman ilikuwa chini ya sultan aliyeitwa Said bin Taimur. Sultani huyu alizaliwa mwaka 1910, ambapo baba yake alikuwa sultani wakati huo. Ili kuwa na elimu nzuri, baba yake alimpeleka India akasome, na akiwa huko Bwana Saidi aliweza kuijua lugha ya Kiingereza pamoja na lugha ya Kiurdu. Lakini baada ya kurudi nyumbani Muscat, Oman mwaka 1927, ilipendekezwa kuwa aende Beiruti akaendeleza elimu yake, lakini baba yake aligoma na kusema kuwa akienda huko Saidi atajifunza Ukristo, na pia hakupenda mwanawe aishi kama watu wa Magharibi, ikiwemo tabia yake ya kuongea Kiingereza. Hivyo akaamua kumpeleka Baghdad akasome Kiarabu na historia kwa mwaka mzima. Bwana Saidi aliporudi Muscat alipewa kuwa rais wa baraza la mawaziri, na ilipofika mwaka 1926 baba yake Said, Bwana Sultan Taimur, hakuwa na uwezo tena wa kutawala vema. Hivyo hii ilifungua milango kwa kiongozi mpya. Waingereza walimpenda sana Bwana Said, ndipo akiwa na miaka 21 tu Saidi akawa sultani wa Oman. Saidi alipokea nchi ikiwa kwenye madeni makubwa sana kwa Mwingereza, hivyo katika kipindi chake chote cha utawala alisimamia sana masuala ya fedha pamoja na bajeti ya nchi hiyo, na hii ilisababisha malalamiko mengi. Na ilipofika tarehe 23JULY mwaka 1970, uongozi wake mbaya haukuvumilika, hivyo mtoto wake mwenyewe wa kumzaa aitwaye Qaboos akampindua baba yake kwa msaada wa Waingereza na mjomba wake. Hivyo yeye Bwana Qaboos ndiye akawa sultani mpya na akampeleka baba yake uhamishoni Uingereza, ambako alimweka aishi katika hoteli, na Bwana Saidi aliishi katika hoteli hiyo kwa miaka miwili mpaka pale umauti ulipomkuta. Na baada ya kuzikwa na muda kupita, mabaki ya mwili wake yakarudishwa Oman. Namba 3. Mwanamke wa kwanza kwenda angani anafariki dunia. Sally Kristen Ride alizaliwa tarehe 26 Mei mwaka 1951 huko California nchini Marekani. Akiwa mdogo alionyesha mwanga wa kuja kuwa mcheza tenisi mkubwa hapo baadaye, lakini ghafla alibadili mawazo na kuamua kubadili uelekeo baada ya kwenda chuo na kusomea shahada ya Kiingereza na fizikia. Baadaye mwaka 1978 akiwa anafundisha katika chuo cha Stanford, NASA walimchagua yeye pamoja na wanawake wengine sita Kwenda katika mafunzo maalum. Ilipofika mwaka 1979 akawa amemaliza masomo na kupata leseni ya kuweza kushiriki katika mission za kupeleka vyombo angani. Na hapo ndipo akaweza kuweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza toka Marekani kwenda angani, ambapo ilikuwa ni tarehe 18 Juni mwaka 1983. Haikuishia hapo, alishiriki tena katika misheni ya pili ya kwenda angani, ambapo wakati huu alikuwa na mwanamke mwingine aitwaye Catherine Sullivan ambaye walikuwa marafiki wa utotoni. Na katika safari hii Catherine alipata nafasi ya kuwa mwanamke wa kwanza kutembea tembea angani. Sally alikuwa akijiandaa kwenda angani tena kwa mara ya tatu, ndipo chombo cha kwendea angani kilipopata ajali mbaya na kulipuka, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1986. Na Sally akachaguliwa kuwa miongoni mwa wataalam watakaofanya uchunguzi wa ajali hiyo. Baadaye Sally aliacha kazi NASA na kuamua kuendelea kufundisha vyuo mbalimbali, na siku kama ya leo mwaka 2012 alifariki dunia, na mwaka 2013 alipata tuzo ya uhuru ya rais wa Marekani. Namba 4. Pombe inamuua mwanamuziki maarufu. Pombe na madawa ya kulevya ni moja ya vitu vinavyochangia vifo vya watu wengi maarufu duniani. Na siku kama ya leo mwaka 2011 mwanamuziki wa Uingereza aitwaye Amy Winehouse alifariki kwa kuzidisha kiwango cha pombe kwa muda mfupi. Amy alizaliwa katika familia ya Kiyahudi huko Uingereza, na akiwa katika umri mdogo kabisa alionyesha mapenzi yake kwenye sanaa. Akiwa na miaka 16 tu alikuwa akiimba na kuzunguka na bendi kadhaa za jazz. Baadaye akaingia rasmi kwenye muziki na kuanza kutoa nyimbo zake yeye mwenyewe. Baada ya kupata umaarufu na kufahamika Uingereza, Amy alianza kuandikwa katika magazeti na kuongelewa katika vyombo vya habari kuhusu kujihusisha na ulevi kupita kiasi. Na baadaye tuhuma hizo zilikuja kudhihirika baada ya Amy kuanza kusitisha maonesho yake na hata wakati mwingine kutumbuiza akiwa amelewa. Maisha yake yalianza kubadilika kiasi kwamba hata mume wake wakaachana. Baada ya kutoa albamu yake ya Back to Black, nyimbo zake zilivuka mipaka ya Uingereza na kufikia nchini Marekani, ambapo alifanikiwa kuingia kwenye chati za 10 bora. Na mwaka 2008 alitakiwa kutumbuiza katika tuzo za Grammy, lakini haikuwezekana kwani alikataliwa kupewa visa kuingia nchini Marekani. Hivyo waandaaji wa tuzo hizo wakaandaa mitambo ili aweze kutumbuiza akiwa huko huko Uingereza. Na ni katika usiku huo aliweza kushinda tuzo 5 kwa pamoja, na hiyo ilimpa umaarufu mkubwa sana. Lakini pombe na ulevi vilimwandama na kusababisha kifo chake siku kama ya leo. Namba 5. Haile Selassie. Siku kama ya leo amezaliwa Haile Selassie kutoka Ethiopia, ambaye jina lake halisi anaitwa Tafari Makonnen, mtawala aliyeweza kuifanya Ethiopia kuwa kitovu cha vikao vya kuiunganisha Afrika. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali tukutane tena kwenye video nyingine. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema.